Okay. Tayari tumeshakwisha kuona namna gani tunaweza tukaondosha password ambayo ipo katika akaunti au ipo katika laptop, na sasa hivi labda tuende tukaangalie namna gani tunaweza tukaingiza password katika laptop au katika kompyuta. Yani tunawezaje tukaseti password katika kompyuta? Hatua ni zile zile kwa sababu bado tungali tunacheza na setting. Kwa hiyo kwa kuwa tunacheza na setting, basi hatua yetu ya kwanza tutahitaji kwenda kwenye setting. Ili tufike kwenye setting, basi tutakuja tutabonyeza kwenye start bar. Tukibonyeza kwenye start bar itatupeleka tutakwenda sisi kugusa kwenye setting. Kwa hiyo tukigusa kwenye setting, sisi shida yetu kufika katika account. Lakini pia kuna shortcut nyingine ya kutuleta moja kwa moja katika hii setting ili tufungue hii setting iwe kama hivi. Kwa tutafanyaje? Tutabonyeza window plus i. Ukibonyeza window plus i au start bar plus i utafika moja kwa moja katika ile setting yako. Baada ya kufika kwenye setting, tunachokihitaji chingine kinachofuata ni kitu gani? Tutakuja moja kwa moja katika account. Tukifika katika account tutafungua hapo. Tukimaliza kufungua tutakwenda moja kwa moja katika sign in, kwa sababu hatuvihitaji vilivyobakia vingine. Sisi shida yetu ni sign in ili tujue tuweze kuseti password ambayo tunahitaji kuingiza. Kwa utagusa sign in. Tukigusa sign in, kuna sehemu tofauti tofauti au kuna aina tofauti tofauti za kusign in. Kuna unaweza ya kutumia window hello face, window hello fingerprint, lakini kuna window hello pin, kuna security key, lakini pia kuna password, lakini pia kuna picture password. Sisi shida yetu hii password ya kawaida. Kwa utagusa hapa sehemu penye password. Ukigusa kwenye password then kuna maelezo hapo itajiandika, lakini chini kuna sehemu upande wako wa kulia kwenye hiyo password pameandikwa add. Kwa hiyo add ndio utaigusa kwa ajili ya ku add password, itakwambia create a password. Kwa hiyo ili tu create password tutaandika password yetu. Mimi yangu nitaandika kama hivi ili tuone hapa kidogo. Baadaye natakiwa ni confirm ile password kwamba nilichokiingiza pale na hapa nikiingiza hicho hicho. Kwa hiyo hapa nitaki confirm. Nikisha confirm hapo nitakuwa nimemaliza. Baadaye nitaweka password hint, natakiwa niweke password hint. Kwa hiyo ili niweke password hint nitaweka mimi nitaweka jina langu, tutakuwa haina shida. Kwa hiyo nikiweka password hint yangu ni hiyo. Baadaye nitakuja kubonyeza next. Kwa hiyo nikibonyeza next, nitaambiwa muda mwingine nitakapokuja ku sign in natakiwa nitumie password yangu mpya ambayo nimeitengeneza hapo. Kwa hiyo nitabonyeza finish ili kumalizia hizo process ambazo nimezifanya. Kwa baada ya kumaliza hayo machache, natumai utakuwa umenielewa. Kwa hiyo kaa nami, kuwa pamoja nami ili kuhakikisha unakuwa ni miongoni mwa watu wanaoelewa kompyuta kwa upana zaidi. Karibu, endelea kunifuatilia. Ni mimi.
Ili tuweze kuona namna gani tuna reset kidogo, ili tuweze kuona namna gani hapa itatupa hivyo tunavyovihitaji. Kwa hiyo tuna restart hapa. Kwa hiyo tuki restart hii moja kwa moja itatupa, tunataka tuone je password itaingia. Kwa hiyo tusubirie namna gani inavyoanza kujirestart tuone baadaye, ili tuingize password zetu ambazo tunahitajika tuingize. Kwa hiyo tunasubiri kifaa kiwake, kwa sababu tumekirestart, na kisubiri kifaa kiwake, na kifaa kinaanza kuwaka kama ilivyo ada, kama kawaida yake. Kwa hiyo kinafunguka hapo, tunasubiri, tunavuta vuta muda kidogo ili mambo yawe mazuri. Kwa hiyo nikukumbushe tu ndugu yangu, kama hujasubscribe katika channel yangu, basi subscribe ili uhakikishe kwamba unapata knowledge zaidi na zaidi inayohusiana na kompyuta. Nadhani umeona hapo. Kwa hiyo imekuja sasa inatulazimisha, tukigusa hapa inatulazimisha sasa tuingize ile password yetu kama kuja kulogin. Kwa hiyo kumbe baada ya hapa tutakuwa tumeshafanya nini? Tutakuwa tukiingiza password yetu, tutakuwa tumeshamaliza kile tunachokihitaji na tutakuwa hatuna zaidi. Basi baada ya hayo machache niseme tu asante sana kwa kutizama video hii kutoka mwanzo hadi mwisho. Karibu sana, endelea kuwa nami na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri.